Inawezekana ikawa hivyo, dalili hiyo ipo kwa sababu unaona wanavyokuwa tight hao. Hawa timu ambazo zinachukua ubingwa mara zote kwa maana Simba na Yanga. So unaona wako tight katika kila mechi inayoenda. Kwa hiyo iko kitu kinawezekana na wala sidhani kama inaweza kuwa gap kubwa, lakini ni football. Inaweza kaenda tofauti pia. Kwenye table ya NBC Premier League wanashika nafasi ya pili nyuma ya Ken Gold kwa kuruhusu mabao mengi. Manake wameruhusu mabao 32 kabla ya mchezo huu.
Fountain Gate.
Fountain Gate. Sasa mabao 32 na Simba inashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu kwa kupakia mabao mengi. Ilikuwa naamini kwamba itakuwa mechi ambayo Simba anaweza kupata bao zaidi ya moja.
Asalamu alaykum.
Wa salam, vipi?
Safi, vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru. Niambie.
Bwana, kwanza nikupe pole kwa maana kwamba sauti naona sauti imekauka.
Ref. Ref. Shwari. Fresh. Yeah, of course imekauka, mechi ilikuwa na tension kubwa, ilikuwa na pressure kubwa. Ndio maana sauti imekauka. Lakini nashukuru nimemaliza salama. Niko hapa.
Sawa bana, kipi ambacho wewe umekiona cha utofauti sana kwenye mchezo huu kati ya Simba na Fountain Gate ama Fountain Gate na Simba ambacho wewe kwa upande wako kimekusurprise?
Ni surprise. Fountain Gate tumezoea kuwaona katika mechi zao wanazocheza za ligi msimu huu. Walikuwa kwenye duru la kwanza, kwenye raundi ya kwanza kwanza kule walikuwa wanafunga sana mfululizo, lakini timu yao ilikuwa inaruhusu sana mabao. Kwenye table ya NBC Premier League wanashika nafasi ya pili nyuma ya Ken Gold kwa kuruhusu mabao mengi, manake wameruhusu mabao 32 kabla ya mchezo huu.
Fountain Gate.
Fountain Gate. Sasa mabao 32 na Simba inashika nafasi ya pili kwenye ligi kuu kwa kupakia mabao mengi. Ilikuwa naamini kwamba itakuwa mechi ambayo Simba anaweza kupata bao zaidi ya moja. Ilikuwa naamini hivyo. Sio lazima kushinda, ila kupata bao zaidi ya moja. Lakini what's so special ni kocha kwa maana ya Robert Matano ambaye amebadilisha kikosi. Tumeona hata baadhi ya wachezaji kwa maana ya maingizo mapya ya wachezaji wengine ambao walikuwa wapata nafasi, lakini kuna position wise kuna wachezaji wamehama katika baadhi ya position. Kwa mfano Jackson Kataga ambaye tumezoea kumuona kama fullback kaja kucheza kati, lakini tumeona Laurian Makame hakuwepo katika kikosi, ndo Jackson Kataga ameenda kucheza katika hilo eneo. Hassan Pandu kacheza katika hilo eneo. Maana yake kocha alivyofika ameona kuna silaha anazihitaji kutumia, kwa hiyo akawa amezitumia akacheza na back four, lakini ilikuwa inamsaidia kwa sababu mawinga wake wote walikuwa wanashuka chini kuja kuungana na hii back four, wanatengeneza watu sita, na strength ya Simba ni kwenye flanks, kwa maana ya ma fullback wao na mawinga wao wenye kasi. Kwa hiyo kitendo cha kurudisha watu wanne nyuma alafu kuwafanya mawinga warudi nyuma pia kutengeneza shape ya watu sita ilikuwa inawawia ugumu sana Simba kuwa na utulivu wa kupiga crosses. Sometimes wakipiga crosses ikifanikiwa zinatoka nje, sometimes zinavuka zinaenda upande wa pili. Kwa hiyo utulivu ulikuwa unakosekana kwa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Mwalimu Fadlu Davids ama kocha kwa usahihi zaidi ni kocha Fadlu Davids, mabadiliko yake kwako wewe alikuwa analenga nini?
Alikuwa anaongeza nguvu. Sasa wachezaji wamecheza wamechoka, anaongeza nguvu. Lakini mabadiliko ambayo nimeona tactical ni ya kumuingiza Joshua Mutale na Steven Desse, kwa sababu ilikuwa tayari timu kama kwenye kushambulia kama hakuna jipya. Yaani wamecheza dakika ya kwanza mpaka muda ule ilikuwa kama hakuna kipya hivi. Kwa hiyo sasa nahitaji kuchanganya rangi, niingize watu wengine wenye test tofauti. Desse Mukwala ni mzuri kwenye pressing, anaweza kuscore pia. Joshua Mutale ni mzuri kwenye pressing, kwenye scoring bado kuna changamoto. Sasa aliamua kumtoa Fabrice Ngoma kwenye eneo la kiungo ili aongeze nguvu kwenye kushambulia. Kwa hiyo ndio mabadiliko ambayo ni tactical. So alipofanya vile bado alikuwa anashambulia, lakini bado chances hazitengenezwa za kutosha.
Goli la kujifunga la Ladack Chasambi ni kama liliwaondoa wachezaji wa Simba kwenye hali ya mchezo.
Haijawaondoa. Na sana sana alienda kumfuata akamnyanyua. Level ya wachezaji wa Simba ni kubwa. Kwa hiyo hawezi Ladack kajifunga waanze kuumia, waanze kutoka mchezoni, washapita. Yaani sio daraja hilo la timu. Mchezaji vile wameenda wamemwokota, wamemweka sawa, wakarudi uwanjani, maisha yakaendelea.
Sawa. Bana, mi kuna swali ambalo nilikuwa Sawa, sasa kwa namna ambavyo ligi inavyokwenda kwa msimu huu na table ilivyo sasa, bingwa anaweza kupatikana kwa tofauti wa alama chache.
Mwamuzi tunaona kitunza muda.
Inawezekana ikawa hivyo, dalili hiyo ipo kwa sababu unaona wanavyokuwa tight hawa. Hawa timu ambazo zinachukua ubingwa mara zote kwa maana Simba na Yanga. So unaona wako tight katika kila mechi inayoenda. Kwa hiyo iko kitu kinawezekana, na wala sidhani kama inaweza kuwa gap kubwa, lakini ni football. Inaweza kaenda tofauti pia. Kwa maana iko kitu kisitokee. Kwa hiyo inawezekana. Nimekujibu.
Sawa bana, swali langu la mwisho Gharib, tunaweza kusema kwamba ubingwa msimu huu unaweza kuamuliwa na dabi ya Kariakoo?
Yo, bado kuna mechi nyingi. Si ndio duru la pili limeanza hili? Bado sana. Bado, ila sikushangai kuuliza hilo swali kwa sababu ya mfululizo wa matokeo rafiki wanayopata hizi timu. Young Africans anashinda mechi zake mfululizo tena kwa magoli mengi. Simba ka drop tu alama 2 leo, lakini nyuma ya hapo alishashinda mechi 10 mfululizo. Mara ya mwisho kupoteza Simba ilikuwa kwenye Kariakoo Derby Oktoba 19 mwaka jana, lakini tofauti na hapo amekuwa akishinda mfululizo mechi zake. Kwa hiyo iko kitu kinawezekana kikatokea, lakini kusema Kariakoo Derby ndio itaenda kuamua bado mapema. Kuna mechi nyingi, ndio duru la pili limeanza, Kariakoo Derby ndio ikaamue. Bado tumemaliza.
Arif Mzinga, pengine unaonaje kiwango cha Jean Charles Ahoua kwenye michezo mitatu hadi minne mfululizo kwa siku za hivi karibuni?
Jean Charles Ahoua ni yule yule ambaye alianza ligi, ndio huyu anaendelea. Ni yule yule tu. Namba zinaonekana.
Okay, sawa. Simba pengine umefeli wapi katika dakika
Simba hajafeli. Simba hajafeli, wamecheza tu vizuri, lakini Fountain Gate.
Huyu ni mwamuzi Ahmed Arajiga. Na yeye akiwa alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwepo kwenye mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye safu ile ya waamuzi katika mchezo huu wa Simba na Fountain Gate FC ambao umemalizika. Na Gharib Mzinga,
Mimi
niko live dakika 5 tu.
Hautafanya 5 nakujua.
Angalia, niko live hapa.
Unadhani ameathirika kisaikolojia, wewe kama kapteni unamwambia nini? Ni kweli lazima utaathirika kisaikolojia kwa sababu asingefanya mistake ile ya goli, ina maana wangeibuka na point 3. Kwa hiyo lazima saikolojia yake kidogo iharibike. Lakini yote kwa yote ni makosa ya kibinadamu. Asante sana kapteni. Nashukuru.
Chai ya moto, kikombe cha bati. Hapa Babati sisi ni jihadi. Ukiingia hapa utoki. Ukiingia hapa utoki. Sasa Mlokozi mwenyewe nimekuja uwanjani na niko na jezi ya Fountain Gate. Inawezekanaje nikatiwa aibu nyumbani kwangu na Mungu mwenyewe leo nimekuja uwanjani. Leo kwa kweli mchezo umekuwa fair, tunashukuru. Mchezo umekuwa fair lakini tunashukuru.